بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسله الله تعالى بالراية البيضاء والجبهة الغراء والشريعة السمحاء، مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwanza tunajipa pongezi sote tuliokaa hapa kwa kikao hichi adhimu, kikao ambacho anatajwa ndani yake Allah mtukufu, kikao ambacho anasaliwa ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kikao ambacho ni sunna ya kauli ya Bwana Mtume, halafu ni sunna ya matendo ya Bwana Mtume, halafu ni sunna takriria, yani ya kuikubali yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na asidhani anayekaa katika vikao kama hivi ya kwamba anapoteza wakati, hata kama kitakachosemwa kitakuwa hakina manfaa na yeye, lakini ajue ya kwamba makamu yake kwa Allah mtukufu ni kubwa sana kwa kukaa kwenye vikao kama hivi. Kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhadithuna sahabiyun jalil, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anahadithia, anasema kharaja yauman ilaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Bwana Mtume alitutokea, kwa sababu nyumba za Bwana Mtume zilikuwa karibu na ule msikiti ambao ni msikiti wake. Kwa hivyo alitoka Bwana Mtume alafu akaingia msikitini katika wakati ambao masahaba lam ya'taduhu, walikuwa hawajamzoea kwamba Mtume ataingia katika wakati kama ule. Kwa hivyo ilivyokuwa kuingia kwake ni ajabu, ndo anahadithia huyu sahabi, anasema kharaja ilaina Rasulullah, siku moja Bwana Mtume alitutokezea, fawajadana izin, akatukuta tumekaa makundi kwa makundi, kundi moja hapa, kundi moja kule, kundi jingine pahala kwingine, makundi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kujua makundi haya yanafanya nini. Wanaongelea siasa hawa, wanaongelea mipira, wanaongelea kitu gani hawa? Kitu gani kimewakusanya msikitini? Faamida ila alhalqati alula, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda katika kikao cha kwanza. Fawajadahum yatakallamuna fi tauhid, akawakuta wale watu. Fawajadahum yataallamuna alquran alkarim, akawakuta wale watu wanafundishana na wanajisomesha Qur'ani tukufu. Fajalasa ilayhim, akakaa pamoja nao qalilan, kidogo. Thumma qala, kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lihadha amarani, lihadha arsalani rabbi, jambo hili ndio amenituma kwalo Allah subhana jalla jalalu, kanituma nikiwa na Qur'an. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hili Qur'ani, hii Qur'ani ndio ambayo kanituma kwayo Allah mtukufu. Fakharaja, Mtume akatoka akaenda kikao cha pili.
Alipokwenda kikao cha pili, fawajadahum yatakallamuna anil halali wal harami, akawakuta wanaongea mambo ya halali na haramu. Mambo ya halali na haramu, yani fiqh. Fajalasa ilaihim qalila, akakaa nao kidogo. Thumma kharaja wa lam yatakallam shay'a, akatoka na wala hakuzungumza chochote. Qala alulama, wanasema wanachuoni, al-Imam Nuruddin Salimi rahimahullah katika kitabu chake cha Sharh Jami' Sahih anasema lam yatakallam shay'an li'annahu takallama fi maqamin mithli hadha, Mtume hakuzungumza kitu katika mambo ya fiqhi kwa sababu alishazungumza kwenye makamu kama hii. Faqala, akasema man arada Allahu bihi khaira faqahahu fi ddin, yule ambaye Allah mtukufu atamtakia kheri, basi Allah atampa fiqhi, atampa utambuzi katika dini. Kwa hivyo tayari Mtume alishazungumzia, ikawa Mtume hataki kurejea maneno yale kwa yale, watu wanayafahamu. Kwa hivyo akatoka akaenda katika kikao cha tatu. Fawajadahum yatakallamuna an tanzihi llah, akawakuta wanaongelea kumtakasa Allah mtukufu, wa an nafyi al-ashbahi wal addadi, na kukataa kwamba Allah hana shabihi wala hana kinyume. Basi fajalasa ilaihim kathira, akakaa nao sana. Thumma qala, kisha akasema lihadha au bihadha amarani rabbi, haya ndiyo ambayo ameniamrisha Allah subhana jalla jalaluhu. Kwa nini nimeileta hadithi hii? Nimeileta hadithi hii kukwambieni ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vikao kama hivi, kwanza mwenyewe alikuwa anaviamrisha vikao. Jambo la pili, yeye mwenyewe amekaa kwenye vikao kama hivi. Jambo la tatu, yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakuta watu wameweka vikao kama hivi, halafu yeye akawakiri, akakubali kwamba vikao hivi ni vizuri. Kwa hivyo wale wenye kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawakuta kwenye vikao kama hivi, kwa sababu hiyo ndiyo sunna. Na ikiwa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake kuna fadhila gani? Anasema katika hadithun sharifun, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatadarasuna kitab Allah illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Ndugu zangu, tusikilize vizuri hadithi hii. Hadithi hii inatuhusu sisi tuliokaa hapa. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawakutaniki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah mtukufu, msikiti. Walillahi alhamdu wal minna, sisi tumekutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah mtukufu. Khairu biqa'il ardhi masajid, bora ya nyumba kabisa ya maeneo katika ardhi ni misikitini. Kwa hivyo tumekutana katika sehemu bora kabisa. Yatadarasuna kitab Allah, ikawa wanafundishana kitabu cha Allah. Walillahi alhamdu, tumekutana hapa tunaongelea kitabu cha Allah. Illa Mtume anasema isipokuwa watapata watu hawa mambo gani? Jambo la kwanza, nazalat alaihimus sakina, hawa watu watateremkiwa na utulivu. Mtu mmoja anasema utulivu tu. Naam, utulivu si dogo, utulivu, sakina, utulivu. Utulivu ni nusu ya dini. Utulivu ni nusu ya dini. Si wanaume wameambiwa waoe, halafu wameambiwa wakapata nini katika kuoa? Wakapata nini? Utulivu. Litaskunu ilaiha, sio ili mkapate utulivu. Na Mtume anasema ndoa ni nini? Ni nusu ya dini. Kwa hiyo ukichukua hesabu hapo, manake utulivu ni nini? Ni nusu ya dini. Sifanye maskhara utulivu. Yani utulivu umewekewa thawabu za nusu ya dini.
Mtume anakukatishia masafa tu pap, anakuambia kaa msikitini utapata utulivu. Halafu yake yule ambaye anaishi katika utulivu atakufa katika utulivu. Yule ambaye anaishi hovyo atakufa hovyo. Ndio hivyo. Huu ni muadala, na hii ni mada mashaikh wangu watakuja kuiongelea. Kuna njia mbili hazikutani. Unaishi salama, utakufa salama, utakwenda akhera salama, utaingia peponi salama. Ni njia hii Mtume Allah mtukufu ameichora katika Qur'ani, ipo. Na unaishi hovyo, utakufa hovyo, utafufuliwa hovyo, na motoni utakwenda hovyo vivyo hivyo. Ni njia iko ishachorwa pia, na hii haikutani na hii. Atakayekwambia zinakutana muongo, kwa sababu mwenyewe Mungu ameshaweka hizi njia. Hadainahun najidaini, njia mbili, imma shakiran wa imma kafura, kwenye surati al-Insani kule, imma shakiran wa imma kafura, njia mbili hizi, au sio? Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, njia mbili hizo zinakwenda, ni mbili tu, hakuna ya tatu hapo. Sasa njia ya utulivu hii, njia ya utulivu hii, mtu akiishi nayo akakaa katika dunia ni mtulivu, anakufa hali ya kuwa ni mtulivu. Anaambiwa nini anapokufa? Sikia bishara hii, anaambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna. Allahu akbar! Ewe nafsi uliotulia, ewe nafsi iliyotulizana. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, ehe, nini? Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako ukiwa umeridhia na wewe umeridhiwa. Nini natija ya kuridhia na nini natija ya kuridhiwa? Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu waliokuwa wema. Wadkhuli jannati, ingia katika pepo yangu. Hakuna faida, kuna kufaulu kuliko kuingia katika pepo. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Maneno ya nani hayo? Ya Allah. Hayo sio maneno yangu wala Sheikh Musaddiq wala hayo mwenyewe Allah. Atakayewekwa mbali na moto wa Jahannam, wa udkhila aljanna, akaingizwa peponi, faqad faz, kafaulu. Akasema wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Sidanganyike ukasema umefaulu duniani, umefanikiwa kujenga, umefanikiwa hivi, umefanikiwa hivi, bado mpaka uingie janna. Sasa ili uende janna uishi mtulivu hapa duniani. Aya hizi zinakuja kwamba nafsi itakayobashiriwa pepo ni ile iliyotulizana. Tena akipata wasiwasi kidogo, Mwenyezi Mungu anamtuliza zaidi. Pale anapofariki muumini aliyekuwa ameishi kwa utulivu katika maisha ya dunia, utulivu umemfunika, akipata wasiwasi kidogo tu, basi Allah mtukufu anampa bishara azidi kutulia. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Sikia maneno ya Allah. Wale walosema Mola wetu ni Allah, wakawa na msimamo katika kauli hii, wakafanya mema, wakaishi kwa amani, wanapofariki wanajiwa na malaika. Hao malaika wanafuata nini? Wanawaambia poeni, kuweni watulivu, alla takhafu, msihofu, wala tahzanu, wala msihuzunike, usiwe na wasiwasi, we kuwa mtulivu kama ulivyoishi kwa utulivu. Wa abshiru bil janna, kisha chukueni bishara njema kwamba nyinyi mnakwenda zenu peponi, usipate tabu. Maulama wanasema nini? Wanasema nini kuhusu hofu na huzni? Wanasema hofu, mtu anaweza akapata hofu ya kule anakokwenda. Maana hofu, Mtu ana hofu ya kitu cha shari kitakachomjia mbele, ndiyo hofu. Hofu unaogopa kitu cha shari kitakachokujia mbele, ndiyo hofu. Anapata hofu kwa sababu anajua kuna kitu cha shari kitanipata. Sasa anaambiwa alla takhafu, usiogope, usiwe na hofu, kwa maana huko mbele yajayo ni mazuri. Usihofu, usiogope, we tangulia tu. Halafu usihuzunike. Mtu anahuzunika na yaliyopita, hahuzuniki na yanayokuja mbele. Anahuzunika na yaliyopita. Anahuzunikia nini? Asema nimeacha mke, nimeacha watoto, watafanya nini? Anaambiwa hata hilo lisikushughulishe, Mwenyezi Mungu alishalichukua mwenyewe hilo. Wewe nenda salama usalimini, moyo wako ukiwa umetua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawatengeneza Waislamu kwamba mnataka amani, mnataka utulivu, mnataka sakina, basi jambo dogo, jilazimisheni kukaa kwenye vikao vya kheri kama hivi. Majtamaa qaumun, hawakusanyiki watu, fi baitin min buyuti llah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatadarasuna kitaba Allah, wakawa wanafundishana kitabu cha Allah, wayatluna, na wanakisoma, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa jaiza, zawadi ya mwanzo kabisa ni kwamba Mwenyezi Mungu atazituliza nafsi zao. Zawadi ya pili, waghashiyatuhumur rahma, kisha watafunikwa na rehma za Allah mtukufu. Allahu akbar! Na rehma jambo kubwa, rehma za Allah mtukufu jambo kubwa. Kwanza Mwenyezi Mungu amezisifu zipo karibu na wale waliokuwa ni wema. Kisha Mwenyezi Mungu amezisifu kwamba rehema zake zimekienea kila kitu, lakini watazipata wale waliokuwa wacha Mungu. Yaani mtu anayekaa kwenye vikao kama hivi anahesabiwa ni mwema, anahesabiwa ni mcha Mungu. Lakini mimi sitaki nigusie pointi hizi mbili, nataka niguse pointi ya tatu. Pointi gani? Sisi tuliokaa hapa ndugu zangu katika imani, ikiwa sasa hivi hapa tukaletewa taarifa, kila mmoja akaletewa taarifa, au mmoja kati yetu akaletewa taarifa kwamba leo utakuwa na ugeni mzito. Ugeni wa nani? Mmoja wa mawaziri atakutembelea. Itakuwa vipi maandalizi yako? Makubwa, eh? Sio ambayo yanaendana na ule ukubwa wa yule waziri, sio? Vipi ukiambiwa atakutembelea rais? Maandalizi yanakuwa makubwa zaidi, sio? Basi hebu tutasawari, unaonaje leo tukiambiwa unatembelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allahu akbar! Sitasawar huyu Muislamu atakuwa na furaha gani? Aambiwe bwana, leo nyumba yako itapata sharafu ya kutembelewa na mtukufu wa darja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharafu kubwa iliyoje! Lakini msikie Mwenyezi Mungu anamsema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma we Muhammad isipokuwa ni nini? Ni rehma. Ile rehma unaambiwa unaipata wewe kwa kukaa hapa. Ile rehma, yani tasawar tu kwamba mtume ameitwa ni rahma, halafu ile rahma unaipata wewe kwa kukaa katika vikao kama hivi. Muislamu mwenye kujua thamani ya rehma za Allah mtukufu, mwenye kujua thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kukosa vikao vya kheri kama. Ndio maana kuna wengine hata kama misikitini hakuna kikao, basi utamkuta kakaa tu ye kakaa tu baina al-maghribi na al-isha, utamkuta kakaa tu. Bwana, unasubiri nini? Ah, mimi nakaa tu msikitini. Kwa sababu kwenye kule kukaa msikitini kuna mambo yanapatikana, na rehma za Mwenyezi Mungu ni wasi, ni kubwa ndugu zangu, kubwa sana. Katika baadhi ya riwaya zimekuja ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweka rehma 100%, halafu imechukuliwa 1% ndio inayoendesha dunia hivi mpaka leo. Mito ina mvua zinanyesha, watu wanajenga, watu wanatengeneza madege, sijui walogundua wanagundua, na huyu ana Kila kinachoendelea leo duniani ni fadhila ya 1% ya rehma za Mwenyezi Mungu, alafu 99% Allah mwenyewe kaziweka, watazipata waumini siku ya Kiyama. Unaambiwa wewe sio moja, zote 100 unapata wewe, utakuwaje wewe? Ikiwa moja asilimia inaendesha ulimwengu tangu Adamu mpaka leo, 99 zimewekwa wapate waumini, ndio uko unasikia janna nini. Wewe unaambiwa sio moja, 100 Allah anakupa wewe. Vipi Muislamu mwenye akili anaweza akaacha fadhila kama hizi akaenda akafanya mambo ambayo hayamletei tija, si katika dunia wala katika akhira? Waghashiyatuhumur rahma wahaffatuhumul malaika, anasema na watazungukwa na malaika, watakuwa wamezungukwa na malaika. Alalamul uluwi, ulimwengu wa juu. Ulimwengu wa juu ni ulimwengu wa malaika. Walalamu sufli, na ulimwengu wa chini ni ulimwengu wa mashaitani. Na binadamu ima awe na rafiki malaika au awe na rafiki shaitani. Yule anayekuwa katika vikao kama hivi, rafiki yake anakuwa nani? Malaika. Na kazi za malaika miongoni mwake ni kumthibitisha mtu. Ndio mtu unamuona atakuwa na thabati katika dini. La tuzaziuhu zaaziu, hakuna kinachomtikisa katika dini yake. Unajiuliza anatoa wapi hii thabati? Anaitoa wapi? Sababu yake ni kwamba huyu mtu yuko na suhba ya malaika, yuko na suhba ya malaika. Unamuona mtu yupo katika kheri daima. Kwa sababu gani? Kwa sababu yupo na suhba ya malaika. Sheitani akitaka kumghuri, malaika wanakuja wanamkinga pale. Sheitani, rudi hapa, huna nafasi. Anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, usimuulizie mtu, muulizie rafiki yake, kwa sababu mtu anajulikana kwa nani? Kwa rafiki yake. Ikiwa rafiki zetu sisi ni malaika, maana yake kuna kitu kinaitwa tutakopi kutoka katika sifa za kimalaika, tutakuwa ni malaika tunaotembea katika ardhi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sifa za malaika ni nini? La yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sifa za malaika hizo, hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa chochote, na wanachoamrishwa wanafanya. Ndio utamuona mtu kasimama thabtun katika dini, piga ua katika dini yupo. Unaweza ukajiuliza wale masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa na thabat, kina Rubai ibn Amir. Bila shaka mnajua kisa cha sahabi Rubai ibn Amir. Nataka nikiguse kidogo hapa alafu nirudi katika maudhui ambayo ninaongea nayo sasa. Rubai ibn Amir, sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba mafakiri, wametoka wamekwenda kupigana jihad fi sabilillah. Walikuwa wanapigana na Wafursi wakati ule. Wafursi, yule mkubwa wa Wafursi Yazdajart akasema, hawa watu nini kimewatoa huko jangwani kuja kutufanyia vurugu? Hawana nguo, tutawapa. Hawana chakula, tutawapa. Wanataka mali, tutawapa. Hebu niitieni mmoja katika wao. Maana ni kitu kama hawa watu wa njaa labda inawasumbua hawa, labda njaa. Akatolewa Rubai ibn Amir, kamuone huyo mfalme. Askari miongoni mwa askari wa kawaida, katoka kampanda farasi wake na mkuki, anakwenda. Mfalme wa Fursi akaamrisha ile njia atakayopitishwa Rubai ibn Amir kwanza litandikwe zulia la hariri. Ukizamisha mguu kwa namna, yani ukitia mguu kwa namna lilivyo laini, mguu unazama.
Laini. Akasema na pembeni wekeni viguzo vya dhahabu ili akipita ababaike. Unajua maskini ya Mwenyezi Mungu, mtu ukiwa fakiri halafu mara ukaingizwa kwenye bonge la kasri, kwanza unaanza kubabaika na lile kasri lenyewe kwanza, sio? Inawezekana hata chakula ulichoalikwa usile vizuri, kazi yako unageuka huku unageuka huku, atazama kule atazama kule. Na wakati mwingine unaweza ukakaribishwa hata kwenye makochi ukasema ah, mara naye chafua haya, ukakaza kwa chini. Ametaka ashatiti ile akili yake, akili yake ivurugike, akifika pale aone kama inavyokuja raaita thamma raaita naiman wa mulkan adhima, awe ameona ufalme mkubwa sana. Rubu'i ibn Amir fakiri, nguo zake kawaida, mkuki na farasi, anakuja akatazama, akaona la, wameniwekea hivi, akasema basi na mimi nitawafanyia visa. Izzatul iman. Utashangaa hawa watu hizi akili wanatoa wapi? Lakini tayari hawa watu wana suhba ya nani? Ya malaika. Malaika wanawapa nguvu, wanapewa ilhamati ambazo haziwezi kuja. Anapita Rubu'i, alipofika pale anamwambia shuka, akawaambia sisi hatukutaka kuongea na mfalme wenu, yeye ndio katutakasie, mimi nitapita na farasi wangu mpaka alipo. Kama kwamba anawaambia miguu yangu ni mitukufu sana kuliko kukanyaga zulia lenu, litakanyagwa na miguu ya farasi wangu. Na alivyokuwa basi akauchukua na ule mkuki, akawa anaenda anachoma lile zulia, akinyanyuka linatoka manyoya yake. Anasema halina thamani. Usidhani kwamba sisi tumekuja kwa sababu ya nini? Ya mali. Hata alipofika mbele ya yule mfalme, yule mfalme akamwambia malladhi akhrajakum, kitu gani kimekutoweni? Mnataka chakula, mnataka mali? Maneno aliyomjibu yalikuwa maneno ya ajabu sana. Akawaambia kharajna, tumetoka huko tulikotoka, linukhrijakum, ili tupate kukutoeni nyinyi, min ibadati libadi ila ibadati rabbil ibadi, tutoke kukutoeni nyinyi katika kuabudia viumbe, mwende mkamwabudie Mola wa viumbe. Kama mnaabudia mali, basi mwache kuabudia mali. Kama mnaabudia binadamu wenzenu, mwache kuabudia binadamu wenzenu. Kama mnaabudia moto, mwache kuabudia moto. Sasa nyote, tajiri, maskini, mkubwa, mdogo, mtawala na si kwa mtawala, nyote mumwabudu nani? Mumwabudu Allah subhanahu jalla jalalu. Hicho tu ndicho kilichotutoa, hatutaki zaidi ya hayo. Mawakifu kama haya hayawezi kuja tu, hayawezi kuja isipokuwa mtu anakuwa tayari amepewa thabati na malaika, amepewa thabati na malaika. Ala kulli hal, waghashiyatuhum rahma wa hafatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu atawataja kwa malaika hawa watu. Na kutajwa na Mwenyezi Mungu basi ni kutajwa kwa mapenzi. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume anasema, hadithi adhim, idha ahabba Allahu abda, Mwenyezi Mungu anapompenda mja, nada Jibrila, huwa anamwita Jibrila, ya Jibril, ewe Jibril, inni uhibbu fulana, mimi ninampenda fulani. Wayadhkuruhu bismihi, na Allah mtukufu humtaja kwa jina lake. Kisikia Mwenyezi Mungu anatutaja, maana yake anatutaja kwa kutupenda. Inni uhibbu fulana fala alayka idha sahhat mahabbatuhu in wafa laka hadha alkhalqu am khanu. Al-Imam Abu Muslim anasema hivyo, anasema na wala usijali we, Mungu akishakupenda hawa viumbe watakuchukia wote. Si ushapendwa na Mungu, unataka nini tena? Sio? Idha kana Allahu ma'aka man yakunu dhiddaka, yule ukishakuwa Mungu yuko pamoja na wewe, nani atakuwa dhidi yako wewe? Wa idha kana Allahu dhiddaka man yakunu ma'aka, Na Allah akishakuwa dhidi yako, nani atakuwa na wewe? Hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu humwita Jibril, halafu humwambia ya Jibril, ewe Jibril, inni uhibbu fulana, mimi ninampenda fulani, fa ahibba. Halafu inatoka amri ya Mwenyezi Mungu, anaambia Jibrili, na wewe inatakiwa umpende yule fulani. Fayuhibbu, basi Jibrili anakuja na yeye anampenda nani? Anampenda yule binadamu. Thumma, kisha yunada, huwa inatangazwa wapi? Katika ahlu samaa, wanatangaziwa watu wa mbinguni, wanatangaziwa watu wa mbinguni. Nani watu wa mbinguni? Malaika, ndo wakazi wa mbinguni. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu fulana, anampenda fulani, fa ahibbuhu, na nyie malaika wote mnatakiwa mumpende. Basi na malaika wote wanampenda. Thumma yudhau alqabulu ala ahli al-ardi, kisha watu wa ardhi wote wanawekewa kabuli, yani wanawekewa yale mapenzi yanaingizwa katika nyoyo zao automatically bila kujua. Ndo utamuona yule shekhe au yule fulani, yule bwana anapopita watu wanampenda, wanamwenzi, wanamjali, wanamfuata, wanamsaidia. Likitokea jambo watu wako naye, anaulizwa, hasidi huku anazidi kuumia, mimi Bwana, ile sio lako. Yule bwana ana majalisi za kheri, anakaa, anapendwa na Mwenyezi Mungu, anapendwa na malaika, utajiumiza bure. Kwa hivyo vikao hivi vya kheri ambavyo tunakaa, ndugu zangu katika iman, ni vikao adhimu sana, na mtu asichoke kukaa vikao kama hivi. Na ninataka nifanye tanbihi kwamba binadamu ni lazima sisi Waislamu hasa mtu antabi, azinduke kuhusu umri wake, azinduke kuhusu umri wake. Binadamu leo tunakaa duniani kwa siku moja saa 24. Duniani siku moja tunakaa saa 24. Katika hizi saa 24 dini yako umeipa muda gani? Kwa nini mimi nasema tuzinduke kunako umri? Na namna gani ya kuufanya umri uwe na istithmar, uwe na faida? Faida yake ni kukaa kwenye vikao kama hivi katika umri. Umri ni hoja. Siku ya Kiyama mtu ataulizwa kuhusu umri wake, bali atasimamishiwa hoja kuhusu umri wake. Allah mtukufu anasema wahum yastarikhuna fiha, anaelezea kuhusu watu wa motoni hao. Wahum yastarikhuna fiha, wao watakuwa wanapiga kelele katika moto wa Jahannam. Rabbana akhrijna, Mola wetu tutoe, naamal salihan ghaira alladhi kunna naamal, tunataka tukafanye mema tofauti ya yale tuliokuwa tukiyafanya mwanzo. Yani tulifanya maovu, tunataka turudi zetu duniani tukafanye mema tena. Sikia hoja watakayopewa, hoja watakayoambiwa ya kuwakalisha kimya hiyo. Wataambiwa alam nuammirkum, alam nuammirkum, je, hatukukupeni umri katika hiyo dunia? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao unamtosha kukumbuka anayetaka kukumbuka umri. Jambo la kwanza kabisa ni umri. Una miaka 20, huu umri haukutoshi? Una miaka 18, huu umri haukutoshi? Una miaka 30, huu umri haukutoshi?
Ni swali, binadamu anaishi hapa duniani, siku ya Kiyama akiulizwa kam labitha, umekaa miaka mingapi duniani, jawabu lake litakuwa nini? Yauman au baadha, siku moja. Yauman yani mchana mmoja, au baadha yaumin, au baadhi ya mchana. Huu muda mkubwa bado. Kuna wengine watafikia kusema muda waliokaa zao duniani ni kama muda mdogo, yataarafuna bainahum, ni kama muda mdogo, yataarafuna bainahum, muda wa kusalimiana tu. Kuna watu watafikia kumwambia Mwenyezi Mungu muda tuliokaa duniani ni kama muda wa kusalimiana tu. Salamu alaikum, wa alaikum salam, kaifa alhal, mzima mzima, vipi nyumbani, salama, yalla bila afya, yalla bila afya. Kila mmoja anachukua njia yake, sio? Huu muda huu kuna watu watasema hivyo. Lakini tujalie kwamba yule alioishi muda mrefu mpaka akaona basi ghaya, atasema ameishi mchana mmoja. Nini maana ya maneno haya? Maana yake muda wetu sisi binadamu tunaohisi kwamba tunaishi kwa salama na tunaostahiki hasa ni mchana mmoja tu. Ukishapita mchana mmoja baada ya kuzaliwa, nyingine zote ni extra. Mwenyezi Mungu amekupa ziada yeye mwenyewe. Chukua, chukua. Sasa hii ziada alokupa haikutoshi. Tujalie leo mtu anaishi miaka 60 duniani. Sawa? Tuchukue mfano wa binadamu aloishi miaka 60. Kwa hapa tuliopo naona kama mtu mmoja wawili tu hivi ndio naona kama inawezekana washagonga gonga 60. Lakini tujalie kwamba binadamu kafika miaka 60 sasa. Tunataka tupige hesabu kidogo ustadh. Miaka 60, miaka 60 ambayo anaishi binadamu, anakwenda kazini huyo, sio? Kazi ni muda saa ngapi kwa siku? Si tuchukue kipimo cha dunia nzima. Mfanyakazi anatakiwa afanye kazi jumla ya saa ngapi? Saa 8, sio? Sisi huku tunafanya kazi kama punda, twenda tu saa 12 tunafanya kazi tu. Lakini wenyewe watu wa dunia wamejiamulia kwamba bana tufanye kazi saa 8, saa nyingine tu relax, tule bata, tule kuku. Tuchukue hiyo hiyo saa 8. Kwa mtu aliyeishi miaka 60 akifanya kazi kila siku saa 8 atatumia miaka mingapi kazini? Kwa hesabu za haraka haraka atatumia miaka 20. Miaka 20 itaondoka, yupo zake wapi? Kazini. Kama ni dukani azunguka dukani tu, leta, nunua, miaka 20. Kama ni mtu wa ofisini anazunguka kwenye kiti chake cha kuzunguka, basi anazunguka. Kama anabeba mzigo, maana yake miaka 20 anainyanyua tu mizigo. Kila mmoja, kama ni mwalimu basi anafundisha miaka 20, kila mmoja kwa mujibu wa kazi yake. Hii miaka 20 haina dhikri bado. Tena hii kazi yenyewe anatafuta nini? Anatafuta kujenga zake dunia yake, sio? Anataka kujenga nyumba, tafrani za ulimwengu, sio? Miaka 20 kapoteza, yupo kazini anajenga dunia yake. Tayeb, sio mushkila. Amebakiwa na mingapi? Katika 60 kabakiwa na mingapi? 40. Tayeb. Analala huyo. Kikawaida mtu analala saa ngapi kwa siku? Kikawaida waliojiwekea wenyewe watu wa dunia saa 8 ndio mtu analala, yani binadamu aliokuwa yuko standard analala saa 8 kwa siku. Sikwambii sisi vijana, sisi tunalala ziada. Maana vijana sisi tumegeuza, usiku tunakesha kwenye ma YouTube na manini manini, mchana tunapiga usingizi. Umefahamu? Na mwingine Shaingia zake saa 2, ameshafanya kazi, kachoka taabani. Akifika nyumbani hamuoni hata mtu mbele. Akifika anajitupa mpaka alfajiri, kama itampata hiyo, kama ataipata hiyo alfajiri. Si tuchukue hiyo tumpunguzie huyu analala saa 3, analala saa 4, tuwafanye wote walala saa 8 8 tu kwa uwiano. Atalala miaka mingapi? 20. Piga amekoroma tu mwanamume. 20 imekatika, katika 40 kabaki na mingapi? 20. Hakuna sala hapo ndugu zangu. Hapo hakuna saumu hapo. Hakuna sadaka, hakuna mauidha wala hakuna nini. Hapo ni wewe na dunia. Umefanya kazi, umelala. Na huyu tunamuongelea mtu aliyeishi miaka 60. So sisi wa 20 20 huko. Sisi wa 20 maana yake ndo hatari zaidi. Unaweza tukajikuta hatuna kitu kabisa. Haya, kabakiwa na 20. Mtu mmoja anasema 20 bado mingi. Ambia msikilize bado. Ana miaka 15 huyu, alikuwa haandiki dhambi wala thawabu, mtoto. Kabakiwa na mingapi? 5 tu. Aliyeishi 60 kabakiwa na miaka 5. Sasa tunamuuliza hii miaka 5 umefanya nini? Tuanze kumhesabu sala. Kila sala anaweza akaichukua kwa muda wa dakika ngapi? 5. Sisi tumpe 10. Mcha Mungu huyu anasali na sunna na witri na askari anafanya. Tumpe 10. Atapata dakika 50. Haya, tumempa saa. Kwa wiki atakuwa na masaa 7 tu. Kwa mwezi mzima atakuwa na masaa 30 ambao ni siku moja na nusu. Yaani katika kila siku 30 kasali siku moja na nusu. Basi siku 28 na nusu anafanya nini? Tumuulize. Sasa ukija ukizipiga kwenye hii miaka 5 utachomoka kama na miezi 3 na kidogo hivi. Yaani ndani ya miaka 5 kamwabudu Mungu miezi 3 kama itafika. Maana nahisi kama ni kama mwezi mmoja tu hivi ndio unakuja. Fahamu hesabu yangu haijanikalia vizuri hapa kichwani, najaribu kuipiga piga lakini naona itanichelewesha kidogo. Umefahamu? Lakini inakuja hapo, tumpe miezi 3, tumpe miezi 3 kasali ndani ya miaka 5. Ambayo miaka 5 ni 12 mara 5 ngapi? 60 au 70? 5 mara 2 10, 60, sio? Yaani ana miezi 60. Katika miezi 60, katika miezi 60 amesali miezi mingapi? 3. Miezi 57 hayupo katika sala huyo. Tukimpa saumu katika hii miaka 5 tutamtolea miezi yake 5 tu ndo alofunga. Kwa maana katika miezi 57 atabakiwa na miezi 52. Tukimpa hija ni siku zake 10 tu kama zinafika. Maana ni kuanzia mwezi 8, 9, 10, 11, 12, 13, siku 5 tu za hija. Haya, tumpe 10 na safari na kwenda na kupita na kurudi. Basi tumpe 15 nusu mwezi. Haya, basi tumpe mwezi na maandalizi mengine. Kwa hiyo na hija atabakiwa na miezi 51. Iko pleni hiyo. Kitu gani kingine? Zaka. Ya Allah, tumuongeze mwezi wa zaka, sadaka, nini nini. Siku moja bati alipita akakuta kibakuli pale, sijui kikapu akatia. Tumpe hiyo mwezi naye mwingine atabakiwa na miezi mingapi? 50. Tujalie wewe unamfanya kazi, wewe mwenyewe unamfanya kazi ndani ya miaka 5, ndani ya miezi 60 amekuja amefanya kazi miezi 10 tu, unamlipa nini wewe? Miezi 50 hajafanya chochote. Alikuwa anafanya nini? Anacheza kimpira. Si umefahamu eh? Miezi 50 iliyobaki alikuwa anafanya nini? Alikuwa anacheza mpira, amehudhuria sijui mikutano ya siasa, sijui amehudhuria nini, sijui kahudhuria nini, sijui kahudhuria nini, sijui kahudhuria nini, sio? Miezi 50. Halafu miezi 10 ndio kaja akafanya kazi, na kazi zenyewe ndio hizo tunazozifanya sisi, tunazijua. Sala leo unagonga, kesho hatupo.
Leo nimeipata jamaa, kesho sijaipata. Umefahamu? Saumu yenyewe ndio hivyo hivyo tena. Mwingine ingia kwenye saumu hawara kamwacha nje huko, akirudi tena Ramadhani kisha anarudi naye upya. Saumu mara na mziki hapo hapo, saumu basi mashaka mashaka humo ndani humo. Hiyo kazi yenyewe bado haijafanywa uzuri hivyo. Wewe sasa ndio bosi, unamlipa nini? Niambieni. Sasa hivi ndio tunakwenda, ndio umri huo sasa tunaambiwa. Ndio mtu sasa anakwenda sasa siku ya kiyama na umri huo, miaka 60 anaanza kuhesabiwa. Ndugu zangu, haya mzee ulilala miaka 20 kweli? Mimi ndio hivyo hivyo. Na hii 20 mingine ulifanya kazi tu ukijenga dunia yako kweli? Kweli, lakini unajua haya tunamaliza. Na hii 15 tulikuwa hatukuhesabu, sawa? Sawa. Haya umefanya hii, tukulipe nini? Tutasema nini ndugu zangu? Sasa tumewekewa katika sheria, tumewekewa katika dini vitu ambavyo vinaupa thamani huu umri wetu. Huu umri ambayo unasema labda hii ni miezi 5, miezi miaka 10, tupate thamani yake. Kitu cha moja upate 100. Ndio sasa tukawekewa nini? Unaona kuna vikao vya dini. Ukikaa unaambiwa kikao kimoja kinafuta vikao 70 vya upuuzi. Kikao kimoja kinafuta 70 vya upuuzi. Maana ndio umri wako unazidi kuupa nini? Thamani. Ilikuwa ni miezi 5, kumbe sasa imekuwa 10 wakati umefanya moja tu. Unaambiwa ukiipata Lailatul Qadri umeipata miaka 83 na kidogo, ambao ni miezi 1000. Ufanya maskhara. Ukisoma Qur'ani Lailatul Qadri kama umeisoma miaka 83, maskhara hayo. Ndio umri unapata thamani huo. Unaambiwa siku ya Ijumaa kuna saa ukiipata bana mja unaomba dua, unalibiwa. Ndio umri unapata thamani hapo. Sasa anayekaa vikao kama hivi anadiriki thamani ya umri wake. Anajua katika saa 24 kama ninafanya sana sala ni saa moja, nabakiwa na saa 23. Hebu nitoe na saa moja kwa ajili ya darsa. Tena inawezekana kila wiki mara moja. Akaamua kukaa, ajue kwamba anaupa umri wake thamani, asidhani anapoteza. Sasa nini anachofanya sheitani? Sheitani anachofanya, anataka akuoneshe kwamba hili jambo kubwa, hili jambo zito, hili jambo yule shehe bana kila siku yule yule. Ndiyo, lakini wewe humtazami yule yule, wewe unatazama umri wako una thamani, unataka umri wako upate thamani. Akitaka arudi yule yule, hata mpaka aingie kaburini, arudi mpaka achoke. Mimi bana, mimi shida yangu umri wangu upate thamani. Tatizo ni kwamba mtu anakuja katika maeneo kama haya, anadhani yeye anafanya wema kwa yule msemaji, anajisahau yeye mwenyewe kwamba umri wake unatakiwa upate thamani. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atazama katika kuupa thamani umri, ndio kuweka hivi vikao, anakuambia unapata rehma, unapewa utulivu, unatajwa na Mwenyezi Mungu, sijui unajua na malaika. Yote haya ni kwa sababu umri wetu upate thamani. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ni muhimu sana vikao hivi vya kheri. Shekhe, wakati manake mimi naweza nikazungumza hapa mpaka nikajisahau. Ikiwa umeshafika nikumbusheni tu. Sijui mnasaidia dakika ngapi? Na mpaka 35. Kwa hivyo nina robo saa. Na ukitazama wale ambao waliopita nyuma, basi moja ya mambo waliokuwa wanayarakizi wanayatazama sana, walikuwa wanatazama ni kwa namna gani wanaweza kuupa umri wao thamani, na hasa katika kukaa kwenye vikao vya kheri kama hivi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa hamu yake, jitihada yake basi ilikuwa ni kuwalea watu katika vikao vya kheri kama hivi. Hizi zinaitwa halakati. Halafu binadamu akikaa kwenye vikao kama hivi, Anapata ukumbusho wa nafsi yake, tafkir, ambayo ni kinga dhidi ya sheitani. Anapata dhikr, anaweza akayakosa yote, lakini akapata moja. Hili moja likawa ni ukumbusho kwake, ni kinga dhidi ya sheitani. Leo hapa imamu alipokuwa anatusomea aya hapa ametukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu asema la ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin, msimwabudu sheitani, hakika yake ni adui aliyewazi. Sheitani anaanzia wapi? Anapokuja kwa binadamu anaanzia wapi? Sheitani anaanzia kwenye kusahau, ndipo anapokuja. Dhikr anakuja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yashu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Waman yashu, yule ambaye neno yashu maana yadhufu, yule ambaye atadhoofika katika kumtaja Allah subhanahu jalla jalalu, basi sheitani moja kwa moja anakuja anakuwa rafiki yake. An dhikri rabbi, an dhikri rahmani. Naam, rahmani. Kwa hivyo sheitani anaanzia kwenye udhaifu. Wapi? Mtu anapokuwa sasa amesahau kidogo, amepunguza kidogo dhikri. Akipunguza kidogo dhikri yake, maana yake nini dhikri? Dhikri maana yake ni kukumbuka. Dhikri sio kutaja tu ile subhanallah subhanallah. Naam, ile ni dhikri, lakini dhikri inayokusudiwa hapa kukumbuka wapi? Moyoni. Na binadamu anajiwa na ghafla na kujisahau. Akikaa kwenye vikao kama hivi, litatajwa hili, litatajwa lile, litatajwa lile, sheitani hapati pahala pa kuseto, pa kukaa. Na yeye akifika, tazama bwana alipobilisi, ndio maana anaitwa ibilisi kweli. Akifika, cha kwanza kabisa anaanza kukufutia dhikri, ukumbusho ndani ya nafsi. Fa ansahum dhikra Allah. Akija sheitani akaingia tu pap, basi la mwanzo analoanza nalo anawasahaulisha dhikri ya Allah mtukufu. La mwanzo hilo anakuja piup, akifika hawasahaulishi sala. Utamwona mtu anasali lakini sala haina dhikri. Sala haimkumbushi kitu. Ile sala ile haina dhikri, maana sala ina dhikri. Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema kwenye Qur'an, aqimi salata li dhikri, simamisha sala kwa dhikri. Dhikri ndani ya hija kuna dhikri, wadhkurullah fi ayamin ma'dudati, mtaje Mwenyezi Mungu katika masiku maalumu, yana dhikri. Zaka ina dhikri, kila ibada unayoiona ina dhikri. Akishakosa dhikri, maana yake atasali sala yake sio, atahiji hija yake sio, atatoa zaka zaka yake sio. Yeye anafikiri anatengeneza, kumbe ana haribu. Wapi pa kwenda mtu kukumbushwa ili dhikri iendelee kubaki katika moyo? Ili dhikri iendelee kubaki katika moyo, maana yake ahudhurie majalisi za kheri kama hizi, ahudhurie majalisi za kheri kama hizi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal quluba la tasda'u kama yasda'u alhadidu, hakika nyoyo zinapata kutu kama ambavyo zinavyopata kutu chuma. Sasa namna gani ya kuondosha kutu humu ndani ya nyoyo zetu? Ndio hizi majalisi za kheri ambazo unakaa leo inatajwa lile, leo inatajwa lile, leo inatajwa kisa hichi, leo inatajwa hichi. Alhamdulillah, baada ya muda utakuja kuona ule nafsi yako imekuwa nyepesi, imekuwa safi, ile kutu imeondoka. Kalla bal rana, Mwenyezi Mungu ameitaja hii mambo ya kutu, ametaja kwenye surati Al-Mutaffifina, kalla bal rana ala qulubihim, kasema maneno hayo Ibn Abbas. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kwa hakika katika mambo ambayo ni muhimu ni kudumu katika majalisi za kheri kama hizi. Wa ana yani uhayi juhuda al-akh al-ustadh Sheikh Musaddiq, yani naziona ni jitihada adhim za kuweka katika msikiti kukawa kuna uhai wa kuwepo majalisi za kheri kama hizi. Sasa kilichopo ni kwamba sisi na nyinyi tushikane, tuhudhurie kila wiki, tuje tusikilize. Tumepata faida alhamdulillah, na tutapata faida nyingi. Ukiona hakuna faida, basi hudhuria kwa kuupa thamani tu umri wako, hakuna tatizo.
Lakini usiishie hapo tu, usiishie hapo tu, usiishie wewe kuja peke yako, la, lakini pia zifanyike jitihada za kuwafanya na wengine waje. Leo hii kama mtu ana jirani yake, halafu la qaddar Allah, Mwenyezi Mungu asikadirie hayo, nyumba ikashika moto, halafu jirani yako akasema, mimi nyumba nimeipatia tabu, sikubali, bora niungue nayo. Utamwacha aende akajichome moto mle ndani? Au hata kama anataka kwenda kujichoma moto, utamkamata, utamwambia vumilia, ndio hivyo hivyo, au sivyo mambo yatakuwa yatabadilika. Basi ndio hivyo hivyo na hizi durusi. Tunamuona mwenzetu hahudhurii, moyo wake unazidi, unakwenda unakwenda. Hebu tujitahidi kila mmoja, una mtoto wako mshike, una rafiki yako mshike, bana tuhudhurie, twende. Siku moja mkamate, bwana mimi pale nahisi kama kuna gunia la misumari na kalia. Ndio hivyo hivyo, ndio unamuokoa na moto. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Tazame, naona wakati unakwenda na mimi ndio maneno yanakuja. Kwa hivyo ala kulli hali, ndugu zangu katika imani, mie muhadhara wa leo nimekuja kugusia hasa, najikumbusha nafsi yangu na tunakumbushana sote kwa pamoja, majalisi hizi ziwepo na tujitahidi kuhudhuria, zina faida duniani na zina faida akhera. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika haya, atutakabalie, atuandikie katika waja wake wema, aturehemu, atupe kila la kheri, atutakabalie mema yetu, atusamehe makosa yetu. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.